Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Tanzania yatoa maelezo kuhusu kutokamatwa kwa Jihadi John, mpiganaji wa kundi la IS aliyefukuzwa nchini humo mwaka 2009.
Kama tungekuwa tumejua huyu bwana ni gaidi, tungelimkamata. Sisi tumekuwa wahanga wa ugaidi nchi hii, tulipigwa mabomu hapa. Leo anakuja gaidi, sisi badala ya kumkamata tunamfukuza. Haiwezekani, hatukujua.
Wasiwasi waibuka huenda makundi ya wapiganaji wenye misimamo mikali ya Kiislamu kusini mwa jangwa la Sahara yabuni njia za kushirikiana. Waswizi wawili warusha ndege inayotumia nishati ya jua pekee kwa mara ya kwanza. Safari yake kuvuka mabara kuizunguka dunia yaanzia Abu Dhabi.
Wakati usiku huu kivumbi uwanjani Old Trafford, robo fainali ya kombe la kandanda la FA, Man United wakialika Arsenal. Kule Hispania, mshambuliaji matata na mpachika mabao hodari Lionel Messi afunga hat-trick ya 24 ya ligi ya nchi hiyo La Liga.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kitendawili cha Mohamed Emwazi, kijana aliyekuja kujulikana kama Jihadi John, bado hakijateguliwa. Taarifa mpya sasa kutoka Tanzania zinasema alikataliwa kuingia nchini humo baada ya kuonekana amelewa na kufanya fujo uwanjani. Emwazi kutoka magharibi mwa London ametambuliwa kuwa mpiganaji anayejifunika sura katika video kadhaa za kundi linalojiita Islamic State, ambapo amekuwa akiwakata vichwa mateka. Emwazi anadai alinyanyaswa na kuhojiwa na maafisa wa usalama wa Tanzania kwa maagizo ya shirika la ujasusi la Uingereza MI5 mwaka 2009. Alisema pia alikuwa amekwenda likizo akiwa mwanafunzi kutoka Uholanzi alipokatazwa kutoka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Emwazi pia alisisitiza alipotua uwanjani alizuiwa, akakamatwa na kushutumiwa ana nia kutaka kujiunga na kundi la Al-Shabaab. Mwandishi wetu Tulanana Bohela amezungumza na waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mathias Chikawe kuhusu swala la Mohamed Emwazi au Jihadi John kama alivyokuja kujulikana.
Emwazi huyu alikuja hapa kwetu nafikiri tarehe 23 mwezi wa 5 2009. Alikuja na wenziwe wawili, mmoja Mwingereza Alduros na mwingine Mjerumani Schroeder. Wakaja wakawa wamelewa sana, wakawa wamelewa pale, wakawa wanatumia lugha chafu, wanatukana wahudumu wetu, maafisa wetu wa uhamiaji. Na maafisa wakawaweka pembeni kuwauliza maswali zaidi, wakawa hawajibu. Basi wakasema tuwaweke kwanza rumande mpaka asubuhi, watakuwa labda wameleuka, yani pombe itakuwa imetoka, tunaweza kuzungumza nao tena.
Alipofika Emwazi, aliwaambia nini maafisa wenu wa uhamiaji?
Anawatukana tu na kuwadharau kimsingi, anawatukana tu, washenzi, mtanifanya nini nini. Hakuwatisha kama nitawapiga au nini, lakini yale matusi, tuna lugha mbaya.
Kwa mujibu wake, Mohamed Emwazi anasema kuwa alipotiwa mbaroni aliteswa na kutishwa maisha yake. Kuna ukweli gani katika hilo?
Hapana, sio kweli. Kwanza waliomkamata pale ni wakina dada. Kuna dada mmoja alimkamata pale, akamuuliza maswali, akashindwa kujibu, akamwambia mwekeni ndani. Sasa hakuna aliyomtesa, hawezi kumpiga yule dada, hawezi kupiga mtu.
Mlipata fununu yoyote kutoka shirika la intelijensia wa Uingereza kuhusu Emwazi?
Hapana, hapana, hatukupata taarifa kutoka shirika la Uingereza wala lolote. Maana kama tungekuwa tumejua huyu bwana ni gaidi, tungelimkamata. Sisi tumekuwa wahanga wa ugaidi nchi hii, tulipigwa mabomu hapa. Leo anakuja gaidi, sisi badala ya kumkamata tunamfukuza. Haiwezekani. Hatukujua. Tulimuona tu ni mtu mlevi, anataka kuingia kwetu, hana sababu, hatoi sababu za msingi. Tukasema huyu arudishwe alikotoka.
Sasa tunafahamu kuwa huyu Mohamed Emwazi ndio Jihad John. Serikali ya Tanzania inafanya uchunguzi wowote kuangalia ni kwa nini alikuwa anataka kuingia nchini?
Baada ya kugundua haya kwamba huyu bwana ndio huyu, Kwanza tunasema lo, tungejua wakati ule tungekuwa labda tatizo ya mambo aliyofanya sasa asingefanya, maana tungekuwa tumeshamkamata. Sasa of course tunatafuta tu kujua nini hasa alichokuja kufuata. Watu wetu wa idara hiyo wanafanya kazi hiyo, na nia ni kujaribu tu kupata profile sahihi ya huyu mtu, alichokifuata, kama alikuja wakati ule alikuwa nani. Hayo mambo ndio tunajaribu kuyatafuta na sisi.
Ni waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mathias Chikawe akihojiwa na mwandishi wetu wa Dar es Salaam Tulanana Bohela. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Vladimir Putin wa Urusi kwa mara ya kwanza amekiri aliamrisha kujitenga kwa jimbo la Crimea kutoka Ukraine wiki kadhaa kabla wanamgambo kuchukua madaraka huko. Amefichua hayo katika kibwagizo cha kipindi kijacho kitakachoonyeshwa kwenye televisheni ya taifa. Wanajeshi wasiojulikana walidhibiti bunge muda mfupi tu baada ya Bwana Putin kutoa amri mwezi Februari. Mahakama ya Kimataifa ya ICC imetoa idhini kwa mwendesha mashtaka mkuu Fatou Bensouda kukata rufaa uamuzi wa kutoikuta serikali ya Kenya na hatia ya kukosa kutoa ushirikiano kwenye kesi iliyomkabili Rais Uhuru Kenyatta. Alitaka serikali ya Kenya kutoa nyaraka muhimu za Bwana Kenyatta ambazo zingetumika kama ushahidi wa ziada. Waziri Mkuu wa Australia Tony Abbott amesema amechoshwa kukaripiwa na Umoja Mataifa juu ya Australia inavyowafanyia waomba hifadhi. Haya yanajiri baada ya ripoti ya Umoja Mataifa kuishtumu serikali ya Australia kwa kukiuka haki zao. Waomba hifadhi wanapowasili Australia kwa mashua hupelekwa Papua New Guinea wanakofanyiwa tathmini na kupewa makazi. Rais mpya wa Zambia Edgar Lungu ameshauriwa na madaktari afanyiwe upasuaji wa koo lake nje ya nchi. Alizirai hadharani alipokuwa akihutubia kwenye sherehe mjini Lusaka jana. Bwana Lungu aliingia madarakani mwezi Januari baada ya kufariki dunia kwa mtangulizi wake Michael Sata. Kuna wasiwasi kwamba makundi ya Kiislamu yanayohusika na ugaidi katika jangwa la Sahara huenda yakapata nguvu zaidi ikiwa yatashirikiana. Ufaransa na Marekani ni mataifa ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakipambana na makundi hayo ya kigaidi katika eneo hilo. Alex Muridhi anaangazia juhudi za vikosi vya Marekani nchini Chad katika shughuli inayojulikana kama Flintlock ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka 10.
Shoots a little bit smaller round, shoots the same one that our guns shoot, the 5.56.
Mafunzo ya bunduki ya rashasha kutoka kwa vikosi maalum vya Wamarekani. Wanajeshi hawa wa Chad kwa haraka, pengine kesho watajipata wamerudi tena katika vita. Hii ni shughuli inayojulikana kama Flintlock, inayosimamiwa na Wamarekani ikishirikiana na washirika kutoka NATO. Ni muhimu mwaka huu katika mazoezi ya kupambana na wapiganaji wa Boko Haram nchini Nigeria.
Parce que nous, nous avons peut-être nos moyens qui sont limités.
Mbinu zetu huenda ni za kiwango fulani, lazima tukubali udhaifu wetu. Lakini ikiwa wenzetu kutoka magharibi watatusaidia na kushirikiana na kutusindikiza, na hakika tutawamaliza Boko Haram.
De cette nébuleuse Boko Haram.
Behind them is going to be the Nigerians that are going to do the main assault through the breach point.
Katika mazoezi, vikosi mbalimbali kutoka Afrika huungana na kushirikiana. Sasa itawabidi kikweli katika mapambano kufanya hivyo. Lakini taarifa za ukachero na mawasiliano bora ni mambo yatakayohitajika miongoni mwa mataifa ya ukanda huu. Makundi haya wakereketo wa Kiislamu yameenea kutoka Nigeria hadi Mali na upande wa kaskazini hata nchini Libya, na ambako wapiganaji wa IS hapa wakionekana mjini Sirte wanaeneza vitisho vyao.
All of us are concerned about the instability in Libya and how that spreads across the region, whether it's the movement of foreign fighters or whether it's the movement of weapon systems that put many different nations at risk.
Sote tuna wasiwasi kutokana na Libya kutokuwa thabiti na hali hiyo kuenea katika ukanda, ikiwa ni kupitia wapiganaji wa kigeni au mifumo ya silaha kusafirishwa, matukio ambayo huyaweka mataifa hatarini.
Kwa tahadhari, mataifa ya magharibi yaliyopo Sahara yanafanya mambo kwa makini na yanatumaini kwamba wenyeji wao watafanya kazi kubwa zaidi. Kilichobaki kufurahia kwa sasa ni kukamilisha mazoezi haya jangwani. Alex Mureithi, BBC.
Na muda si mrefu hapo baadaye.
Richest friend, but are you saying? Sad as I never look right in my eye. My first love, I my first
Wimbo ni Baby huo wake mwanamuziki Justin Bieber, lakini waimbaji hapa ni mabinti wawili kutoka jamii ya wahafidhina huko Pakistan, ambako sio jambo la kawaida wasichana kujiingiza katika uimbaji. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unatupata kupitia Star TV Tanzania, QTV Kenya, RTMB huko Burundi, Teledis Rwanda na RT Mantash na Raga TV katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mohamed Emwazi ama Jihadi John amesema alinyanyaswa na kuhojiwa na maafisa wa usalama wa Tanzania kwa maombi ya shirika la ujasusi la Uingereza MI5 mwaka 2009. Waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mathias Chikawe amekanusha madai hayo. Rubaa za usalama zinasema vikosi vya Chad na Niger vimeuteka mji wa Damasak kaskazini mashariki mwa Nigeria baada ya mapigano makali. Mji huo ulikuwa ukidhibitiwa na kundi la Boko Haram tangu mwezi Novemba. Chad na Niger zilishambulia kwa pamoja mwisho wa juma. Juhudi zinaendelea za ndege inayotumia nishati ya jua kuweza kuzunguka dunia nzima. Safari leo ilianzia Abu Dhabi. Ndege hiyo ya Solar Impulse 2 ikiwa na marubani wawili itatumia muda wa miezi 5 kukamilisha hatua 12 za safari yake, ikivuka mabara tofauti na kueneza ujumbe wa manufaa ya kutumia teknolojia safi na isiyochafua mazingira. Marubani wa Uswizi Berta Bika na Andre Borschberg wataiendesha ndege hiyo kwa zamu. Eid Saif ana maelezo zaidi.
Wakijiandalia safari ya maisha yao. Huu ndio wakati marubani hawa wa Uswizi wamekuwa wakisubiri kwa miaka.
In an adventure like this one,
Katika tukio la namna hii kuna mengi yasiyojulikana, maajabu na yasiyotabirika.
Licha ya kuwa ndege hii ina vifaa vya kisasa, marubani watasafiri usiku na mchana kwa muda wa siku 5 katika mazingira mafinyu. Ndege yenyewe si rahisi kuongoza, ikitegemea betri kusawazisha mabawa yake makubwa kupaa juu ya bahari. Inaendeshwa kwa tahadhari kubwa. Ndege hii nyepesi inahitaji hali nzuri ya hewa kupaa, na hapa ilifanikiwa. Baada ya hitilafu ndogo ikaelekea mawingu. Na nafasi ya rubani mmoja na itaendeshwa kwa zamu wakati rubani mmoja anapumzika kwa usingizi wa kusimamiwa. Hivyo marubani hawa watakapokwenda kupumzika watavaa miwani hii na taa hii ya kijani ikimulika macho yote kwa kasi tofauti.
Hilo litasaidia nini?
Your brain follows any pattern.
Ubongo wako hufuata mfumo fulani. Kwa hiyo wakati taa hizi zinapopunguza kasi, ubongo nao huingia kile kipindi cha usingizi mnono kwa takribani dakika 20.
Serikali ya Uswizi iliwapatia ruhusa ya ndege hii kutumia anga ya India, Uchina, Marekani na Ulaya kwa kipindi cha miezi 5.
Switzerland is not only about chocolate.
Umaarufu wa Uswizi hauishii katika utengenezaji wa chokoleti, jibini na mandhari nzuri, lakini pia ni ubunifu, sayansi, uasisi na mawazo bunifu ya kudumu.
Ufanisi wa mpango huu utategemea sio kutandazwa kwa mabawa ya ndege hii, bali kusambaa kwa ujumbe wake. Iddi Seif, BBC.
Nafikiri wengi wetu tunaelewa kuwa mwanamuziki Justin Bieber ana mamilioni ya mashabiki wake duniani kote, lakini dada wawili wa Pakistan wametia fora. Wamepata umaarufu kwenye mtandao kutokana na wimbo wao wenyewe, yani wameutunga kiaina yao wenyewe wa mwanamuziki huyo Baby. Umaarufu wao sio jambo la kawaida katika jamii ya wahafidhina nchini Pakistan, ambako wasichana kuimba sio jambo linalopendelewa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
We just friend, but are you saying? Said as another look.
Wimbo wa Justin Bieber kwa mtindo wa Kipakistani.
My first time, we never like baby, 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 oh like baby.
Sania na Muqaddas wanafanya mazoezi ya nyimbo yao.
Baby, baby, oh.
No, you shaking to you, waking from this bed, waking from this bed,
waking from this bed dream.
Wasichana hawa hawajui Kiingereza, hivyo basi huandika wimbo kwa Kiurdu. Wenyewe huwa wanajifurahisha tu, lakini mara tena yakatokea haya. Video hii ambayo haikupigwa kistadi ilichukuliwa katika mtaa ya Punjab. Haraka ilienea kote, na sasa ndugu hawa wawili wanajulikana kama Justin Biebers.
Tumekuwa tukiimba tangu tulipokuwa wadogo sana. Tunapenda nyimbo za Justin Bieber kwa sababu zinatugusa sana mioyoni. Tuliposikia wimbo Baby, tulianza kucheza na kurukaruka, tulikuwa hata tujijui.
खाना पीना सब भूल जाते हैं, बस उस गाने की तरफ मेरा गौर हो गया था।
Nilipousikia wimbo huo, nimesahau kula hata kunywa. Nilikuwa nikiimba tu na kufanya mazoezi ya wimbo huu hadi nikaujua kwa moyo.
Wasichana hawa hata hawaendi shule. Kawaida huwa wanasaidia tu kufanya kazi za nyumbani, lakini sasa tena umaarufu huu waliopata, hali hiyo itabadilika katika eneo hili masikini.
Hatukutarajia kabisa haya yatatokea. Kwa sababu ya video hii, kwa mara ya kwanza tumeweza kusafiri kwa ndege. Tumekuwa kwenye televisheni. Hiyo ilikuwa ndio ndoto yetu. Tumetengenezwa nywele zetu, tumepambwa vizuri, ni kama miujiza hasa. Hakuna ajuaye nini kitatokea baadaye.
Ndugu hawa wawili wanasema wanatarajia kusafiri kwenda duniani kote ikiwa watafanikiwa, lakini kwanza wanataka kumwona nani basi? Justin Bieber. Suluma Kasim, BBC.
Haya, Justin Bieber wao wanaitwa Justin Biebers. Kombe la dunia kwa mchezo wa kriketi. Baadaye katika michezo utashuhudia England ilivyong'olewa na Bangladesh katika michuano hiyo. Haina chake sasa, mashabiki washangilia mitaani mjini Dhaka kuonyesha furaha ya ushindi wa Bangladesh. Charles Hillary atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Zuhra Yunus. Na sasa moja kwa moja kwake Charles Hillary na taarifa za michezo. Karibu sana Charles.
Naam, asante sana Zuhra. Kwa mara nyingine tena Lionel Messi, mshambuliaji hatari wa kandanda wa Barcelona, amefanya tena mambo. Rekodi anazozidi kuweka ni vigumu kufikiwa kwa miaka ya karibuni. Messi alifunga mabao matatu ama hat-trick na ni ya 24 kwa ligi ya Hispania, akianzia kwa mkwaju wa penalty. Barcelona ililaza Rayo Vallecano mabao 6-1 na kuchupa hadi juu kileleni mwa ligi hiyo. Messi sasa ameshafunga mabao 30 msimu huu wa ligi, sawa na mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo, yeye akifunga hat-trick 23 za La Liga, akizidiwa na Messi kwa hat-trick moja tu. Mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Argentina pia anashikilia rekodi ya ufungaji bora wa hat-trick kwa kandanda ya Hispania, akiwa ameshafunga hizo hat-trick mara 32 kwa mashindano yote. Haya, hilo ni bao la Luis Suarez la sita. Wababe wa ligi kuu ya kandanda England, Manchester United na Arsenal leo wanavana usiku huu katika uwanja wa Old Trafford kwa robo fainali ya kombe la FA, huku mashabiki wa soka wakiwa na kumbukumbu ya ushindi walioupata vijana wa Wenger mwaka 2005. Je, historia hiyo itajirudia ama itakuwa kama ilivyokuwa mwaka 2008 Man United ilipoilaza Arsenal 4-0? United kwa sasa katika ligi wanashikilia nafasi ya 4, pointi moja nyuma ya Arsenal walio nafasi ya tatu. Katika mechi 8 zilizopita za FA, Wayne Rooney wa Man United ameshafunga mabao 7. Olivier Giroud, mpachika mabao wa Arsenal, ameshapachika mabao 7 na kusaidia 8 katika mechi 11 za kombe la FA alizocheza. Na tusubiri usiku hii itakuwaje. Kombe la dunia la cricket, England imetolewa katika michuano hiyo na Bangladesh kwa runs 15. Bangladesh mapema ilifunga 275 kwa 7. England imeng'oka hatua ya makundi kwa mara ya tatu katika michuano mitano ya kombe la dunia, wakati Bangladesh inasonga mbele raundi ya kwanza ikiwa ni mara ya pili. Ushindi wa Bangladesh pia umeipatia nafasi Sri Lanka kuingia 8 bora pamoja na washindi wa Pool A New Zealand na Australia. England bado ina mechi siku ya Ijumaa na Afghanistan mjini Sydney. Mashabiki wa Bangladesh jijini Dhaka hawakusita kuingia mitaani na kushangilia ushindi huo dhidi ya England. Na Mali hivi sasa imo katika kutafuta kocha wa timu yao ya taifa ya kandanda, kocha mpya baada ya kuamua kuachana na kocha wa sasa Henry Kasperczak. Kocha huyo kutoka Poland aliongoza timu hiyo kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika mapema mwaka huu, lakini alishindwa kuipeleka mbali kutoka hatua ya makundi. Mali ilikuwa haijapoteza mechi ila ikatolewa baada ya kushindwa mezani na Guinea. Shirikisho la kandanda la Mali limeamua kutorefusha mkataba wa kocha huyo na wana matumaini ya kumtangaza kocha mpya katika wiki mbili zijazo. Ni hayo Zuhra katika michezo.
Shukrani sana Charles. Lakini kuna kitu kimoja labda ndo ufahamu wa mpira. Maanake naona Lionel Messi mashallah mambo yake mazuri na mahatrick na manini. Lakini juzi juzi FIFA walimtaja Cristiano Ronaldo ndo mchezaji bora. Inakuwaje? Mimi sifahamu.
Kwa Messi kufunga hat-trick kumzidi Ronaldo, si kwamba Ronaldo si mchezaji bora. Ronaldo bado ni mchezaji bora, na ukiangalia kabla ya hat-trick hii walikuwa hat-trick sawa 23 kwa 23. Lakini kwa hat-trick aliyopiga jana Messi ndo amemzidi moja. Na ukiangalia mabao waliofunga katika ligi ya Hispania hadi hivi sasa wote wameshafunga mabao 30 msimu huu. Kwa hiyo bado kwa Messi kucheza vile na kufunga hat-trick hizo hakumuondolei Ronaldo kuwa mchezaji bora bado.
Lakini wewe mwenyewe binafsi Charles, unaona nani mchezaji bora? Ronaldo kweli? Sio Messi?
Ronaldo bado ni mzuri na Messi naye ni mzuri. Kila mtu na namna yake ya kucheza na jinsi anavyovutia mashabiki wa kandanda. Kwa hiyo mi wote naona wako bora. Ukiweka kwenye mizani kilo 5 kilo 5 wote.
Haiwezekani. Mimi najua hapo, najua kuna mmoja unampenda zaidi, basi tu unajikausha.
Wewe wasema.
Mimi najua nampenda nani, lakini sitosema. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumezungumzia ile nishati ya jua. Henry Kideula wa Njombe anasema huku kwetu zaidi sana tunatumia kwa ajili ya taa usiku na pia kuchemsha maji.
Arsen Alfred Akaro wa Arusha, yeye anasema wenzetu huko wamejipanga na wanajiamini na vitu wanavyofanya, huku hata kutumia kwa matumizi ya nyumbani bado haufai, maana vifaa vyenyewe vya sola ni vya Kichina, siku mbili vimekufa. Samora Mwakatuma wa Karatu yeye anasema kwetu umeme jua upo, lakini matumizi yake ni madogo sana, kama hutumika kwa mwanga wa ndani, redio na televisheni maalum, si zote. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye sasa sikiliza sauti ambazo unaweza kusema za kipekee kutoka Marekani. Huenda hujawahi kusikia hata siku moja na ukadhani ni tarumbeta. Sio tarumbeta hizo. Hizo sauti za aina yake kutoka kwenye kombe. Kwa wale ambao kombe labda hamfahamu, ni viumbe vya baharini vinavyotumika sana hata kwa mapambo, utakuta kwenye nyumba nyingi zipo. Basi hapo ndio kuna mashindano ya kupuliza hizo kombe mjini Florida. Watu wa rika zote hushindana, kutoka mabaharia mpaka watoto wadogo. Kama unavyoona, wanalipa umuhimu kweli kweli, huku washindi wakichaguliwa kutokana na anayeweza kupuliza zaidi akatoa sauti zaidi na muda na uhalisia wenyewe. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet bbcswahili.com. Ndio huo hapo, kama unavyouona utakuta maelezo ya kina kuhusu baadhi ya taarifa ambazo umeziona hapa pamoja na nyingine. Kuna makala mbalimbali na habari za michezo. Utakuta video za baadhi ya taarifa ambazo labda zilikupita, lakini pia ukipenda kusikiliza matangazo ya redio ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, ingia humo upate uhondo mwenyewe. Na kabla ya kukamilisha Dira ya Dunia, habari kuu leo. Serikali ya Tanzania imekanusha madai ya Mohamed Emwazi maarufu kama Jihadi John kuwa alinyanyaswa na kuhojiwa na maafisa wa usalama wa Tanzania kwa maagizo ya shirika la ujasusi la Uingereza MI5 mwaka 2009. Vikosi vya Chad na Niger vimeuteka mji wa Damasak ulio kaskazini mashariki mwa Nigeria kutoka mikononi mwa kundi la Boko Haram. Nchi hizo zilifanya shambulizi la pamoja mwisho wa wiki. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.